Ukisikia dunia ipo mwisho, ndo nyakati hizi tulizonazo. Nyakati hizi tayari dunia ipo mwisho kabisa. Matukio, mambo mengi ya ajabu ya kutisha yatatokea, na haya mambo anayesababisha yatokee ni mwanadamu mwenyewe, na haya mambo pia watu wengine yatawashangaza, yatawafanya watu wajiulize maswali mengi sana. Lakini tunapoyaona haya mambo, nilishazungumza kwamba tunapoyaona mambo yanatokea, tusiwe ni watu wa kujiuliza tupo wapi, tuelewe tu kwamba tayari tupo mwishoni. Na mwanadamu, jinsi ambavyo dunia inaelekea mwisho, pia mwanadamu akili zinaanza kupungua, zinaanza kupungua kwa kutokuelewa kwamba tupo wapi, tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Sasa hivi kunaibuka vituko vya ajabu ajabu tu, vya ajabu ajabu tu, na hivi vituko yani vinafanywa na watu wazima. Ngoja nikwambie, dunia hii tumefika sehemu kwa sasa hivi hatuthamini mwanadamu, ila tunathamini vitu vingine. Yaani tupo lazi mwanadamu aangamie, tupo lazi mwanadamu mwenzetu aumie, na wakati uwezo hata wa kumsaidia sisi asiingie kwenye matatizo tunao, ila tunathamini vitu vingine, tunashindwa kumthamini mwanadamu mwenzetu. Naomba nizungumze na waigizaji wote wa movie, mtanisamehe sana. Hapo awali nilisema na nilitoa onyo, ole wenu mnaotumia Biblia kufanya maigizo kwenye movie zenu. Baadhi ya waigizaji walinifuata na kunitukana. Wengine wanasema kwani hiyo Biblia ni ya baba yako? Kwani hiyo Biblia wewe ndo unaijua sana kuliko sisi? Kwani hiyo Biblia wewe ni ya kwenu? Kila mtu alizungumza mambo yake. Wengine walinitukana, wengine wakasema sijui unaingilia vitu ambavyo sio vya kwako. Lakini kwenye habari ya kusaidia jamii tutazungumza, kwenye habari ya kuwasaidia Watanzania tutazungumza. Sikiliza nikwambie, tumefika kwenye hatua ya hatari. Waigizaji wa movie, Bongo Movie, ifike sehemu muwe na utu hata kidogo. Yaani sasa hivi hamna utu, yaani hamna utu. Sio kwamba wote, baadhi ya waigizaji hamna utu tena wa kuthamini wanadamu, ila mnathamini vitu vingine. Ngoja nikwambie, kuna Watanzania wengi sana wanalia, kuna Watanzania wengi sana wana matatizo, kuna Watanzania ndugu zao hawajui mahali walipo, kuna Watanzania ndugu zao wameuawa, kuna Watanzania ndugu zao wametekwa, vifo vya ajabu ajabu tupo navyo Tanzania. Na ninyi mna sauti kubwa sana kuliko hata mimi, mna sauti kubwa, watu wengi wanawafuatilia, wanawasikiliza wengi. Juzi tu hapa tumeona mtu amekatwa shingo, mwili wake unaelea kwenye maji, lakini hatujaona mtu yeyote aliyepiga kelele, hatujaona mtu yeyote aliyezungumza, hatujaona mtu yeyote ambaye amelizungumzia hilo swala. Lakini kitu cha ajabu, na waona waigizaji wa Bongo Movie baadhi wanaenda kwenye kitendo cha ajabu cha kipuzi, kwenda kwenye msiba wa mbwa. Hatusemi huyo mbwa hana umuhimu, mbwa ni kiumbe cha Mungu. Hata Wema Sepetu kuondokewa na mbwa wake sio kwamba ni kitu, yani tuseme ni kitu ambacho of course kina huzuni, kwa sababu ni kitu ambacho yani kilikuwa kinampa faraja mnyama. Yani yule ni mnyama ambaye anakupa faraja wakati mwingine. Hata wa ng'ombe tunapowafuga wana vitu ambavyo wakiwepo ndani ya nyumba tunaona ni amani.
Kwa ule msiba au yule mbwa sio shida, na Wema Sepetu ni halali yake kulia, ni halali yake kuhuzunika, ni kiumbe chake ambacho amekifuga. Nazungumza na wewe ambaye umenyanyua kwata zako kwenda kwenye msiba na kutoa rambirambi kwa ajili ya msiba wa mbwa. Kwa nini mbwa wengine wanapokufa hamwendi kwenye msiba ya mbwa? Wai mbwa wa Manunu, sijui Manunu, mbwa Manunu anaitwa sijui Manunu, sijui mbwa wa Wema. Kwa nini mmeenda na kutoa lambilambi na kwenda msibani mnalia kama vile kafa mwanadamu? Hebu angalia sasa tulikofika. Hii nazungumza, sipapasi macho, ninazungumza. Ni kitendo cha ajabu, ni kitendo cha laana, ni kitendo ambacho yani hakistahiliki kwa watu kama ninyi. Hata kama mngeenda msingeweka public, kila mtu ameona. Hivi tupo wapi? Mmeshindwa kwenda kuwapa faraja watu ambao wameondokewa na wapendwa wetu, wameondokewa na wapendwa wao. Wengine hawajui, wakina mama wenye watoto wanalia, watoto hao hawawaoni. Mmeshindwa hata Bongo Movie kukaa kwamba tunawasaidiaje, tuwaone ni watu wa maana. Mmeenda kwenye msiba wa mbwa, mnaenda mpaka kutoa michango. Kuna daftari pale mnaandika. Hivi tumefika wapi Watanzania? Tupo wapi? Kuna wenzetu wanalia. Tunahitaji sauti za Watanzania wenzetu ambao mpo juu. Bongo Movie mpo juu. Tulihitaji tusikie sauti zenu mkiwatetea Watanzania wenzenu, lakini hampo. Mnaenda kwenye misiba ya mbwa. Misiba mingapi ambayo imetokea misiba ya mbwa? Kwa nini hamjahudhuria kwenye mazishi ya mbwa au wengine? Wai wa Wema. Kama ungekuwa na huzuni sana, ulistahili kumpigia simu kumpa pole, kwa sababu ni kiumbe chake. Au ungeenda, msingechukua matukio ya msibani kutuonyeshea Watanzania. Maana yake mnachotuaminisha ni kwamba hamna utu kwa Watanzania wenzenu, hamna utu kwa wapendwa wenzenu, ila mna utu kwa viumbe vingine. Yaani imefika sehemu sasa hivi hatuoni thamani ya mwanadamu mwenzetu, hatuoni kabisa thamani ya binadamu mwenzetu, ndiko tulikofika. Ila tunaona thamani ya viumbe kama paka, mbwa, sisimizi. Ndio tunavyoona sasa hivi, ndio vya thamani. Yaani ndio vitu vya thamani ambavyo sasa hivi mwanadamu anaviona. Ila binadamu wenzake hatomkuta amekufa pale. Yaani hahangaiki naye. Hatomkute mwanadamu mwenzako anaumia, analia, anahuzunika, hautokuwa na shida naye. Yaani upo lazi ateketee. Ndiko huku tulikofika. Ninazungumza kwa huzuni sana. Tumefika huku Watanzania, yani tumenyamaza kuwasaidia wenzetu, ila kwenye mbwa tupo. Hakuna mtu aliyezungumza juu ya mwili huo ulioonekana, shingo haipo, umelea kwenye maji, hakuna. Hakuna mtu aliyezungumzia, hakuyupo mwenye ngazi ya juu kule, hakuna. Ni kweli inafika sehemu, of course tunajua hata tukitaka tuzungumze tutaingia kwenye hatari, lakini inafika sehemu mioyo inauma. Inafika sehemu tunashindwa kujizuia kuzungumza. Mimi sijawahi kuzungumzaga kuhusiana na Watanzania wenzetu, Niliwahi tu kuzungumza kipindi kile cha mwanzoni wakati tukio limeisha la tarehe 29 kidogo sana, ila nilipewa vitisho vikali sana, nilionywa vikali sana mpaka watu wa ngazi fulani walinionya, kaa mbali na Tanzania, usizungumzie Tanzania. Lakini tutakaa kimya mpaka lini? Mtatunyamaza, yani mtatufanya tunyamaze mpaka lini? Inafika sehemu tunaona ni too much. Inafika sehemu sasa tunashindwa hata kunyamaza. Ndo hiki kinachotendeka. Watu sasa hivi nafika sehemu sasa wanaona ni bora tu twende kwenye msiba ya mbwa, ni bora. Ila ngoja niwaambieni, ifike sehemu tuwe na huruma na Watanzania wenzetu, ifike sehemu tujihurumie. Sasa hivi kila kitu kipo juu, kila kitu kipo juu. Hizo pesa mlizopeleka kwenye lambilambi ya mbwa, kuna watoto yatima sasa hivi hata chakula hawapati. Sisemi kwamba hamsaidii, mnasaidia sana, lakini kwenye hili limewashusha hadhi Bongo Movie wote mlioenda kwenye tukio lile. Yaani Bongo Movie wote mliohudhuria kwenye msiba limewafanya mjishushe hadhi ninyi wenyewe. Ndiko tulikofika sasa hivi. Mwanadamu hana huruma na mwanadamu mwenzake, ila yupo lazi kutoa machozi kwa sababu ya sisimizi kafa, yupo lazi kutoa machozi kwa sababu ya kiumbe fulani kimekufa, ila sio kiumbe kinachoitwa mwanadamu, ni kiumbe cha mnyama. Mungu atusaidie sana, na Mungu aisaidie sana Tanzania. Sijaongea kwa ubaya, sijaongea ila yani, Mungu aisaidie Tanzania, aisaidie Tanzania, akisaidie kizazi hiki tulicho nacho, aisaidie, maana tupo kwenye hatari, tupo kwenye hatari tena kubwa sana. Najiuliza, mnapata wapi ujasiri hata wa kwenda kwenye hiyo misiba ya mbwa kwa hali hii tulionayo? Watu wanapotea, hakuna anayezungumza. Vifo vya ajabu, hakuna anayesema. Ninyi mlioenda kwenye Bongo Movie, mlioenda kwenye msiba, hakuna. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Mjaribu tu kuzungumza kwa haya yanayoendelea. Tanzania yetu bado haijakaa sawa, yaani bado haijakaa sawa, ila tu Mungu atusaidie sana, na tunaendelea kuiombea Tanzania. Mungu ailinde sana, viongozi awape hekima ya kuendelea kuwalea Watanzania ambao ndio wenye nchi yao. Mungu awabariki sana. Amen.